Asante sana kwa kujiunga nasi katika lugha ya ishara. Tunaye Brian siku hii. Sasa mwalimu wa shule ya upili ya Mbale kaunti ya Vihiga alipatikana amefariki katika hali ya kutatanisha alipokuwa akielekea nyumbani usiku kutoka shuleni.
Baadhi ya walimu wamelalamika kuhusu utovu wa usalama wakidai vijana wengi katika kaunti hiyo ni waraibu wa pombe.
Aligunduliwa na wapita njia akiwa barabarani na kuwa amepoteza fahamu.
Alifika barabarani alipokuwa akipelekwa hospitalini. Wakazi wanasema huenda mwenda zake alipigwa kwa kifaa butu baada ya kuondoka, kwani alikuwa anavuja damu kichwani.
Kapata ile damu inatiririka kutoka kwa kichwa na mkono, na alikuwa amelala tu, hakuwa na fahamu kabisa.
Na huyu mwalimu hapa mpaka saa 2:30 ni anapeana fare kwa wanafunzi. Kuna wazazi fulani walimtumia fare na ikaonekana ya kwamba aweze kupeana hii fare kwa wanafunzi. Tumekuwa naye akipeana na wanafunzi na akaondoka saa 2:30.
Tunamjua mwalimu mzuri ni is a pastor, so si mlevi, si mtu ambaye tunaweza sema kwamba alikuwa maybe amesosana na mwenzake ama nini. Ni familia changa, ni familia ya mtoto mmoja na mama na baba. Wangali wachanga, tumewafanyia harusi juzi tu miaka 2 iliyopita. Kuna uwanja wa utamaduni karibu na shule yetu, vijana wengi wanalala hapo wakifuta bangi na kuna unawaona ni vijana ambao huwezi waamini, na imefanya eneo hili limekuwa mbaya kidogo.